Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wekundu wa Msimbazi wakivuna alama tatu muhimu, alama ambazo sasa zinawafanya pengo lake na Azam FC lisalie kuwa alama moja pekee, wakifikisha alama 56 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini bado wakiendelea kushika nafasi ya tatu. Lakini sasa wamelingana michezo ya kucheza. Azam FC wakati ambao ulitegemea anaweza akafanya jambo ili kumsimamisha Wekundu wa Msimbazi, lakini ni wakati ambao Wekundu wa Msimbazi wanarejea wakiwa na hasira kali, wakiwa wanaitafuta nafasi ya kwenda kucheza hatua ya ligi mabingwa barani Afrika, hata kwa kushika nafasi ya pili iwapo atakosa kombe la ligi kuu Tanzania Bara. Kileleni yupo Young Africans akiwa na alama 68 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mechi ambayo Azam FC walianza kupata nafasi ya kuweza kuifanya mechi kuwa ngumu kwa upande wa Simba Sports Club baada ya mkwaju wa penalti kwenye kipindi cha kwanza akipoteza Zanzibar Finest kwa kuongesha mwamba. Hatimaye Wekundu wa Msimbazi wakaona sasa mtoto ukimtuma dukani basi mwambie awahi kurudi, akichelewa mfuate kwa fimbo zisizopungua 5 mpaka 10. Ndicho ambacho alikutana nacho Azam FC mpaka pale mwamba alipoamua kubadilisha scoreboard, Sadio Kanouté kutoka pale wakimuita wao Putin. Mwamba alifunga bao la kwanza la Simba, bao la pili likarejea, bao safi kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya kutumia nafasi iliyochezwa vyema na Mohamed Hussein, kapteni wa Simba Sports Club, kwa mchezo mpira wa kutenga ambao baada ya Azam kucheza madhambi, na Simba akatumia nafasi hizo kuweza kuvuna alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni dhahiri kali kwamba Azam FC wasipokuwa makini, nafasi ya pili ambayo wanaipigania wanaweza wasiishike, wakashushwa na mnyama ambaye anahitaji kwenda kucheza ligi mabingwa barani Afrika. Lakini pia tumeshuhudia miongoni mwa mechi ambayo haikuwa na ufundi sana, kutokana kwamba ni kama timu zote zilikuwa na pressure kubwa, ni kama wachezaji kila mtu alikuwa anamhofia mwenzake, lakini imekuwa ni mechi ambayo imepooza kwa dakika zote 90. Lakini kikubwa ilikuwa ni matokeo kwa timu zote mbili. Kuna watu walikuwa wanaomba itoe sare mechi ili waweze kuendelea kutamba kule kileleni, lakini isivyo bahati, mnyama akiwa anatafuta michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, tunafahamu shughuli yake inakuwa ni ya moto kweli kweli. Amempiga Simba, amempiga Azam FC msimu huu katika kombe la Muungano Zanzibar kwenye fainali na akachukua, na sasa amemtandika tena kwa mara nyingine kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, Azam akiwa mwenyeji. Kumbuka mchezo wa kwanza wa NBC walitoka sare ya 1-1 kule CCM Kirumba jijini Mwanza. Wekundu wa Msimbazi wakiwa katika kiwango bora kabisa, Wekundu wa Msimbazi wakiwa wanaitafuta safari ya kwenda kutimiza ndoto ya kwenda kucheza hatua ligi mabingwa barani Afrika. Afisa habari wa Simba anatamba kweli kweli, kana kwamba mtoto hata kama amewahi kukua basi hawezi kumzidi baba katika kuamua mechi kama hizi. Simba ametumia uzoefu, Simba ametumia ukomavu, Simba ametumia mbinu za kucheza michuano ya kimataifa ligi mabingwa barani Afrika na kuweza kunufaika nazo kwa kumfunga Azam FC na kuchukua alama tatu muhimu ambazo linapunguza gap kati yake na Young Africans, lakini pia kati yake na Azam FC. Na sasa tofauti ni alama moja. Unadhani Simba Sports Club atarejea kwenye nafasi yake ya kawaida, nafasi ya kwanza au nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Asante.